إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Enyi ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, unwani yake itakuwa hifdhul amanati fil Islam, kuhifadhi amana katika Uislamu. Hili ni jambo ambalo lilikuwa muhimu sana na Uislamu umelitilia umuhimu jambo hili, hifdhul amanati, jambo la kuhifadhi amana. Amana ni kitu gani? Kwanza tuelewe amana ni kitu gani. Wengi huenda wakaona kwamba amana ipo katika upande wa mali tu, lakini kwamba amana, maulamaa wanasema kullu ma iftarada Allahu ala al-ibadi, kila yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ameyafaradhisha juu ya waja, yote yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ameyafaradhisha juu ya waja wake, fa huwa al-amanatu, basi hiyo ni amana. Kasalati, kama vile swala. Swala ni amana ambayo wewe Muislamu unatakana uitekeleze. Wazakati, na vile vile zaka ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku uwezo wa mali, unatakikana kwamba wewe uwe ni mwenye kutekeleza hiyo zaka. Wasiyami, na vile vile funga pia ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakutaka kwamba wewe uitekeleze wakati ambapo una afya ambayo ilikuwa ni afya ambayo ilikuwa ni nzuri, afya ambayo inakuruhusu kwamba wewe uweze kuitekeleza funga ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amekufaradhishia. Wa adai din, na vile vile kuitekeleza dini kwa ujumla wake, hii ni amana. Wa kullu ma yu'tamanu alayhi, na kila jambo ambalo Muislamu ameaminiwa juu yake, min amwalin, katika mali ambazo ulizokuwa nazo, ima mali hizo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe uzitumie mali hizo, basi fahamu kwamba hiyo ni amana. Au ikawa Muislamu zako amekupa mali, basi hiyo ni amana, unatakikana kwamba uitunze katika hali iliyokuwa nzuri. Wa asrarin, na vile vile siri, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala yani ameweka kwamba mtu anapompa ndugu yake siri au anapompa jambo ambalo la ndani sana, anatakikana kwamba jambo hilo alitunze, iwe ni siri yake. Hiyo ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuuliza. Wa azwajin, na vile vile katika upande wa wake na waume, ikiwa wewe ni mwanamme ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku uwezo ukaingia katika ndoa ukamiliki mke, fahamu kwamba mke ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuuliza, na kuna mambo ambayo unatakikana wewe mwanamme umfanyie mke huyo, tena ni wajibu juu yako kumfanyia. Hiyo ni amana ambayo utakwenda kuulizwa. Kadhalika vile vile kwa upande wa mwanamke, kwamba yeye imefikia umri tayari amekwisha kupata mume, Allah akamruzuku akapata mume, afahamu mwanamke kwamba yule mume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa amemruzuku ni amana, atakwenda kuulizwa. Kadhalika vile vile baba kwa wanawe, Afahamu kwamba hao watoto ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amemruzuku mzazi huyu wa kiume au mzazi huyu wa kike, wafahamu wazazi, watoto ambao walikuwa wameruzukiwa ni amana, watakwenda kuulizwa wakifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa upande wa pili vile vile watoto na wao waelewe, wafahamu kwamba baba zao, mama zao ni amana ambao wao wanatakikana kwamba kuna mambo wayafanye kuwafanyia wazazi wao, ni amana, watakwenda kuulizwa watoto hao wakifika mbele ya Allah. Jirani kadhalika vile vile ni amana ambayo wewe umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na unatakikana kwamba uitekeleze vile ambavyo inavyotakikana, ambavyo Allah alivyokuwa amekuelekeza uitekeleze amana hiyo. Kadhalika vile vile wewe mwenyewe binadamu, viungo vyako ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa amekuruzuku, viungo 360 ambavyo Allah amekuruzuku wewe mwanamme, fahamu kwamba hiyo ni amana, unatakikana uitekeleze katika zile njia zake ambazo zilikuwa sahihi. Kadhalika mwanamke na yeye maungo yake ambayo alikuwa amepewa, afahamu kwamba ni amana, anatakikana atekeleze katika njia ambayo ilikuwa ni sahihi. Ndugu zangu, amana ni jambo ambalo lilokuwa muhimu sana. Uislamu umetilia umuhimu kutekeleza amana, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha waja wake akasema, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni nyinyi muzirejeshe amana kwa wale watu wake ambao walikuwa wanastahiki. Anakuamrisheni Allah muzitekeleze amana kwa wale ambao wanastahiki. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, inda hadhihi al-aya, mbele ya aya hii, yukhbiru ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari na anawahabarisha waja wake, annahu ya'muru biadai al-amanati ila ahliha, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha kutekelezwa amana kwa wale watu wake ambao wanastahiki. Anaamrisha Allah kurejeshwa amana kwa wale ambao wanastahiki. Wa fil hadithi al-hasani, na katika hadithi ambayo ilikuwa daraja yake ni hasani, an Samrata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam anasema, addi al-amanata ila man i'tamanaka, tekeleza amana kwa yule ambaye alikuwa amekuamini. Tekeleza amana kwa yule ambaye wewe kwake yeye kuna amana ambayo ilikuwa ni yako wewe. Sawa mtu huyo ikiwa ni mke wako, sawa mtu huyo ikiwa mwanamke ni mume wake, sawa mtu huyo ikiwa ni baba yake, sawa ikiwa mtu huyo ni mwanawe. Kinachotakikana kwamba kila mmoja atekeleze amana ile ambayo alikuwa amepewa, ile ambayo alikuwa yeye amekabidhiwa. Adil amanata, tekeleza amana, ila man itamanaka, kwa yule ambaye alikuwa amekuamini. Wala takhun man khanaka, wala usimkhini yule ambaye alikuwa amekufanyia khiana. Ikiwa kuna mtu amekufanyia khiana, wewe usilipize khiana, bali wewe kuwa ni mwenye kumtekelezea amana. Sio kwamba ukasema ah, huyu mtoto huyu ametovuka adabu, amevunja heshima yangu, mimi baba, wacha na mimi nimtovukie adabu. La, Uislamu haujaamrisha hivyo. Au mke wako akawa yeye amekufanyia jambo ambalo lilokuwa la maudhi, tena yenye kuchupa mipaka, wewe ukasema leo atanitambua huyu, na wewe ukaondosha ile amana ya kumtekelezea. Uislamu haujaamrisha hivyo. Wala takhun man khanaka, wala usimkhini yule ambaye alikuwa amekufanyia khiana, bali unachotakikana wewe umtekelezee amana ambayo ilikuwa iko juu yako, ambayo ni lazima amana hiyo wewe umtekelezee huyo ambaye alikuwa anakulazimu kumtekelezea amana hiyo. Al-Imam Ibn Kathiri baada ya kuileta hadithi hii akasema rawahu al-Imam Ahmad wa ahli sunani. Baadaye akasema al-Imam Ibn Kathir, lakini vile vile hadithi hiyo ipo katika silsila ya hadithi sahiha, amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ibn Kathir akaendelea na maelezo yake, akasema wa huwa yaummu jamia al-amanati alwajibati ala al-insani, nalo jambo hilo au amri hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amewaamrisha waja wake watekeleze amana, amri hiyo inakusanya amana zote ambazo ni wajibu juu ya mwanadamu kuzitekeleza amana hizo, min huquqi llahi azza wa jalla ala ibadihi, kuanzia zile Haki za Allah azza wa jalla juu ya waja wake. Maana yake waja kuna haki juu yao, ni lazima wamtekelezee Allah subhanahu wa ta'ala, kasalati, kama vile swala, wazakati na zaka, wasiyami na funga, walkafarati na vile vile kafara, wanudhur na vile vile nadhiri, wa min huquqi alibadi ba'dihim ala ba'd, na vile vile kuna haki ambazo waja wanatakikana watekeleze wao kwa wao. Fa amara Allah subhanahu wa ta'ala biadaiha, Allah subhanahu wa ta'ala akamrisha zitekelezwe haki hizo, akamrisha watu watekeleze amana hizo. Faman lam yaf'al dhalika fi dunya, basi yule ambaye alikuwa hajatekeleza hayo hapa duniani, ukhidha minhu dhalika yawm alqiyama, mtu huyo atakuja kuchukuliwa siku ya kiyama kutoka kwake yeye. Nini kitachukuliwa kwake yeye? Patachukuliwa malipo ya yule ambaye alikuwa yeye amepewa amana amtekelezee, lakini ikawa hajamtekelezea. Na mifano mingi ninayoitoa ni mke na mume, na wale watu ambao walikuwa wapo katika himaya ya kila Muislamu, yeye ana dhamana watu hao kwamba asimamie, lakini ikawa hakuwasimamia vile ambavyo inavyotakikana, basi afahamu kwamba hiyo ni amana itapata kuja kuchukuliwa kwako wewe mwanamme. Thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atapewa yule ambaye uliokuwa wewe umemfanyia khiana. Ikiwa wewe ni mume ukamfanyia khiana mke, basi patachukuliwa thawabu zako wewe mume, atapewa mke. Ikiwa mke ndiyo ambaye alomfanyia khiana mume wake, basi itachukuliwa thawabu atapewa yule mume. Na ikiwa ni jirani ambaye uliokuwa umemfanyia khiana, basi patachukuliwa thawabu atapewa yule jirani. Na ikiwa wewe ni mtoto umemfanyia khiana baba au umemfanyia khiana mama, basi zitachukuliwa thawabu atapewa yule ambaye wewe uliokuwa umemfanyia khiana. Na ikiwa wewe ni mzazi sasa umemfanyia khiana mtoto, patachukuliwa thawabu zako atapewa yule mtoto wako. Kwa maana katika kila hali ambayo wewe uliokuwa nayo, fahamu kwamba kuna amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwako wewe. Sasa ikiwa mtu ambaye hajatekeleza hayo hapa duniani katika kutekeleza zile amana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifungamanisha pamoja na yeye, ukhidha minhu yauma alqiyamati, patachukuliwa kwake yeye siku ya kiyama zile thawabu zake watapewa wale ambao walikuwa wamewafanyia khiana. Lakini ikiwa hana thawabu huyu mtu ambaye alikuwa ameifanya, patachukuliwa madhambi ya wale ambao alikuwa amewafanyia khiana, atabebeshwa nayo yeye, na baada ya kubebeshwa nayo yeye, wale watakuwa tayari wamelipa ile amana. Kwa maana siku ya kiyama watu watakuja kutekeleza zile haki za wale ambao walikuwa wamewadhulumu duniani, kama thabata fil hadithi sahihi, kama ambavyo ilivyothibiti katika hadithi ambayo ilikuwa sahihi, hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim, hadithi anasimulia sahaba Mtume Abu Hurairata radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anasema, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam asema, la tuadduna huquqa ila ahliha, wallahi nyinyi mtakuja kutekeleza zile haki kwa wale watu wake ambao wanastahiki, mtakuja kuzirejesha zile haki kwa wale ambao watu wake ambao wanastahiki. Kama kuna mtu alimdhulumu mtu mwenzake hichi, au kuna mtu alimdhulumu mwenzake kile, basi siku ya kiyama atakuja kutekeleza. Hata yuqala lishati aljalhai min ashati alqarnai, mpaka vile vile patapitishwa kisasi kwa mbuzi ambaye alikuwa hana pembe, kutoka kupitia yule mbuzi ambaye alikuwa na pembe. Maana yake walikuweko mbuzi wawili, mbuzi wawili hawa walipokuwa duniani, mmoja alikuwa na pembe na huyu mwingine hana pembe. Huyu ambaye alikuwa na pembe akampiga yule ambaye alikuwa na pembe. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atawaleta wale siku ya kiyama. Huyu alimpa amana ya pembe kwamba itumie vizuri, lakini yeye akachupa mipaka, akamchupia mipaka mbuzi ambaye alikuwa hana pembe. Basi Allah atalipiza kisasi. Fa idha kana yauma alqiyamati, itakapokuwa siku ya kiyama, qadha Allahu baina hataini shataini, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atapitisha hukumu baina ya mbuzi hawa wawili, waqtassa bainahuma, na vile vile atalipiza kisasi baina hawa wanyama. Hadha wa hiya bahaimu la yaqilna wala yafhamna. Hii yote kujulishe kwamba Allah.
Anapitisha hukumu kwa wanyama ambao hawana akili, hawafahamu chochote. Ikufahamishe kwamba anna Allah, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa alhakamul adil, yeye Allah ni mwenye hukumu, yeye Allah ndiyo mwadilifu, ndiyo ambaye atapitisha hukumu hizo. Sasa ewe ndugu yangu Muislamu, kuwa makini sana kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa wewe. Ikiwa mke amekupa, kuwa makini na mke wako. Ikiwa wewe ni mwanamke amekupa kwamba mume, kuwa makini na mume wako. Ikiwa kwamba Allah amekuruzuku watoto, basi fahamu kwamba hiyo ni amana, unatakikana kwamba uwe nayo makini sana. Na ikiwa wewe ni mtoto, Allah wazazi wako amewabakisha bado uko nao pamoja, unaishi nao pamoja, basi kuwa makini nao, fahamu kwamba hiyo ni amana. Na kwa upande mwingine, katika kila kile ambacho kipo katika miliki yako au umekabidhiwa, basi jitahidi kwamba kukitekeleza katika njia iliyokuwa nzuri. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa naha Allahu azza wa jalla. Tuelewe enyi ndugu zangu Waislamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala naha anil khiyanati wa hiya dhiddu al-amanati. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kuhusiana na khiana, nayo ni kinyume na amana, kwamba mtu akawa si mwenye kutekeleza amana kwa wale ambao yeye ametakana kwamba watekelezee amana, basi afahamu kwamba mtu huyo ameingia katika kitu chengine kibaya ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikataza. Wa hiya khiyanatu, nayo ni khiana. Allah amekataza. Ukienda katika Suratul Anfal aya nambari 27, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la takhunu Allah war rasula, msimkhini Allah na mtume wake, msimfanyie khiana Allah na mtume wake. Watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun, na wala msizikhini amana ambazo zilikuwa zipo kwenu nyinyi. Allah amewakabidhi amana hizo na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Allah amekataza jambo la kufanya khiana katika amana ambayo Allah aliyokuwa amekukabidhi wewe, akisha wewe ukawa huitendei haki yake ile amana, utakuja kuulizwa siku ya Kiyama, kwa sababu hii ni haki ambayo inatakikana kwamba wewe uitekeleze kwa kila yule ambaye aliyokuwa kwamba yuko juu yako, unatakikana kwamba umtekelezee haki hiyo. Fahamu kwamba umepewa amana, fahamu kwamba una mzigo ambao unatakikana kwamba mzigo huo utekeleze katika njia ambayo iliyokuwa ni nzuri sana. Wal khiyanatu, na khiana, min alamati nifaqi, khiana ni katika alama za wanafiki. Khiana, mtu ambaye alikuwa anafanya khiana, sawa anamfanyia khiana mke wake, sawa anamfanyia khiana mume wake, sawa anamfanyia khiana jirani yake, sawa anamfanyia khiana mtoto wake, sawa mtoto anamfanyia khiana babake, sawa unafanya khiana katika sehemu yoyote ile miongoni mwa sehemu. Ikiwa wewe ni mwalimu ukawa unamfanyia khiana mwanafunzi, au ikiwa wewe ni mwanafunzi unamfanyia khiana mwalimu, fahamu kwamba unajiingiza katika alama miongoni mwa alama za watu wanafiki. Hii ni alama miongoni mwa watu wanafiki. Alama zao, miongoni mwa alama zao watu wanafiki ni kufanya khiana katika mambo ambayo wao walikuwa wamekabidhiwa, kisha wakafanyia khiana. Wadalilu nifaqihi, kadhalika vile vile mtu ambaye alikuwa anafanya khiana, basi fahamu kwamba kwake yeye kuna dalili ya unafiki. Wa isyanihi, na vile vile kuna dalili ya kule kuasi kwake. Na haya ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ilikuwa maarufu katika baadhi ya masikio ya baadhi yenu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo anasimulia Abu Huraira, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqu thalath, aya za mtu mnafiki ni tatu. Mojawapo anasema idha haddatha kadhaba, kwanza anapozungumza mtu mnafiki huwa anazungumza uongo.
Wa idha wa'ada, na anapoahidi, akhlafa, huenda kinyume na ile ahadi. Wa idha tumina khana, na vile vile anapoaminiwa, anapopewa amana, basi yeye huwa anafanya khiana. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo imekuja kwa sanadi nyingi, imekuja kwa njia nyingi, njia hizo zikiunganishwa inakuwa hadithi hiyo ni hasan li shawahidihi. Mtume anasema la imana liman la amanata lahu, hakuna imani kwa mtu ambaye alikuwa hana amana, kwa maana si mtekelezaji wa amani, si mtekelezaji wa amana. Ikiwa kwamba yeye ameacha kutekeleza amana katika hali zake zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa amempa, akaacha kutekeleza amana, basi imani kwake yeye inakuwa ni yenye kupungua, imani inakuwa ni yenye kudropu, imani inakuwa ni yenye kuondoka. Wala dina liman la ahada lahu, wala hakuna dini kwa yule ambaye alokuwa kwamba hana ahadi, si mtekelezaji wa ahadi. Dini kwake yeye inakuwa ni yenye mapungufu makubwa sana, inakuwa ni yenye kupungua. Na ikiwa anaendelea na sifa hiyo katika kila hali zake zote, ikawa ahadi zake ni mbovu sana, basi mtu huyo dini yake inapungua, inapungua, inapungua mpaka inakuwa kisahani kitupu, kunakuwa hakuna dini tena. Na ifahamike vile vile, al-amanatu min awsafi almu'minin, amana ni miongoni mwa sifa za waumini. Alladhina aflahu fi dunya wa din, wale ambao walikuwa wamefaulu katika hii dunia, kadhalika wakawa wamefaulu katika dini yao. Hii ni sifa yao waumini. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta aya katika suratul Mu'minun, mwanzoni kabisa katika suratul Mu'minun anasema qad aflaha almu'minun, kwa hakika amefaulu wale ambao walikuwa wameamini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao ndani ya swala zao wao wananyenyekea. Allah akazieleza sifa zao mpaka akafikia katika aya nambari 8, nenda kaiangalie. Allah anasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao wao kwa amana zao ambazo Allah alizokuwa amewapa, basi na ahadi zao ambazo walizokuwa wameziweka wao raun, wanakuwa wanazichunga, wanakuwa wanazitekeleza, wanakuwa katika hali ya umakini, umakini ambao walikuwa ni mkubwa sana. Wa bil amanati au bil adai al amanati ya'manu an-nasu ba'dhum ba'dha, na kwa kutekelezwa amani, kwa kutekelezwa amana ndiyo panapatikana amani, ndiyo wanasalimika baadhi ya watu kwa wengine. Hawa wanakuwa wanasalimika na hawa wanakuwa wanasalimika, kwa sababu tayari katika sehemu hiyo kunatekelezwa amani, kunatekelezwa amana ndani ya nyumba. Ikiwa watu wa nyumba wanatekeleza amana, mke anamtekelezea amana yake mume wake, na mume anamtekelezea amana mke wake, na baba mama wanatekeleza amana kwa watoto wao, na watoto nao wanatekeleza amana kwa wazazi wao, basi nyumba hiyo inakuwa inasalimika. Kadhalika katika jamii ikawa kwamba amana inatekelezwa, ya amanu nasu ba'dhum ba'dha, watu wanakuwa katika amani, huyu anasalimika kusalimika kwa mwingine. Na Allah anasema wa in kuntum ala safarin, ikiwa nyinyi mupo safarini, wala mtajidu katiba, na ikawa hamjampata mwandishi mwenye kuandika maandiko, labda mmoja wenu amefikwa na sakaratil mauti, anataka kuhusia, kwa hiyo ikawa hamjapata mwandishi, au mmoja wenu ana shida, pesa yake imemwishia, anataka kuazima kwa mwenzake, lazima yapite maandiko, aandikiwe kwamba wewe bwana we na ukabidhi pesa hii, lakini ikifika nyumbani shahidi fulani na fulani unilipe mwenyewe. Ikawa hamjampata mwandishi, nyote mliokoko pale hamujui kuandika wala hamjasoma, farihanu makbudha. Allah anasema basi inatosha kuweka rehani, kwa maana ikiwa una kitu wewe ambacho uko nacho, mwambie niazime pesa, hichi kitu changu hichi na kuwekea rehani, mimi kama sijakulipa basi kiuze hicho, chukua pesa yako, kisha kinachobakia nirejeshee mwenyewe. Ikiwa kwamba imefikia pahala mpaka sijakulipa, Allah anasema farihanu makbudha. Baadaye Allah akasema fa in amina ba'dhukum ba'dha, na ikiwa kwamba mmoja wenu atamwekea amana mwingine, falyuaddi alladhi tumina amanatahu, basi atekeleze yule ambaye alokuwa amewekewa amana, atekeleze ile amana yake ambayo alikuwa yeye amewekewa, itekeleze kwa mwenyewe, airejeshe kwa mwenyewe. Waliyattaqillaha rabbahu, na anatakana amche Allah subhanahu wa ta'ala, asiwe ni mwenye kukhini katika ile amana ambayo yeye alipewa wakati wako safarini, wanasafiri, washarudi nyumbani, washafika katika mji wao, akamwambia bwana we nipe amana yangu. Ah, unanidai wapi bwana? Shahidi wako ni yupi? Hebu waulize hawa watu walioko hapa. Hali ya kuwa kumbe mlikuwa ni watu wawili tu kule safarini.
Anataka kufanya dhulma, dhulma ambayo hailipiki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kama italipika ni kuchukuliwa thawabu zake kupewa yule aliyomdhulumu, au kuchukuliwa madhambi ya yule ambaye aliokuwa amedhulumiwa akabebeshwa na yeye. Kwa hiyo mtu awezekana atekeleze amana katika hali zake zote, katika sehemu zake zote ambazo yeye anazoishi, afahamu kila jambo ambalo lililokuwa liko mbele yake akakabidhiwa, hata katika hizi nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo sisi tunaingia na kutoka tunaswali. Hii vile vile ni amana ambayo Waislamu tumekabidhiwa. Inatakikana kwamba hii amana tuitekeleze vile ambavyo inavyostahiki, kwa maana hii inaanza kwa wale ambao walikuwa wao wamekabidhiwa wakawa ndio viongozi, hii amana inawahusu. Kadhalika vile vile wale ambao wanaingia katika nyumba hii wakawa wanaswali na kutoka, hii amana vile vile inawahusu. Enyi ndugu zangu Waislamu, amana, kutekeleza amana ni jambo ambalo lilokuwa muhimu sana katika Uislamu. Bila kutekelezwa amana, basi inakuwa katika jamii hakuna kinachokwenda, hakuna ambacho kitakaa katika mstari wake. Itakuwa ni vurugu mechi, itakuwa ni watu kuuana, itakuwa ni watu kumwagana damu, itakuwa ni watu kuyafanya haya na yale katika mambo ambayo yalikuwa maovu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki sisi katika jambo la kutekeleza amana, kuanzia majumbani mwetu, kwa maana kwa wake zetu, kwa watoto wetu na kwa kila wale ambao waliokuwa wametuzunguka. Tuwe ni wa mwanzo sisi kuwa ni wenye kutekeleza amana, na tuwe kwamba sisi ni wenye kusimamia yale majukumu yao katika ile hali ambayo inastahiki, kwa sababu hiyo ni amana. Allah atakwenda kutuuliza. Allahumma amin. Kul lana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tadana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa aqimis salah.